Karibuni tena Ganaz Media. Katika siku ya leo tunazungumzia matokeo ya mchezo kati ya Newcastle United na Arsenal uliofanyika kwenye uwanja wa St James's Park, na matokeo kama tunavyofahamu ni bao 1-0, ambapo Newcastle ndio imeibuka kuwa mshindi, na hii ni kwa mwaka wa pili mfululizo Arsenal anapoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Tutaangalia ni jambo gani limekwenda kombo, performance za wachezaji, lakini zaidi tutaangalia performance mbovu za wachezaji wa Arsenal. Kuisum up game hii tunaweza kusema leo Arsenal imeonyesha mchezo mbovu kuliko mechi yoyote tangu msimu uanze. Kwa hiyo tutaangazia mambo mbalimbali kwa makini sana kujua kwa nini timu yetu imekuwa na very bad day in the office. Jina langu ni Mani Mohamed. Tufuatilie mpaka mwisho wa kipindi hichi, lakini vile vile subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Tukianza na takwimu kama ilivyo ada yetu, kama ilivyo kawaida yetu, takwimu za mchezo. Nadhani nilishasema kwamba Arsenal haikufanya vizuri, kwa hiyo takwimu zinadhihirisha hilo kwamba haikuwa na mchezo mzuri timu ya Arsenal. Pamoja na kwamba ball possession ilikuwa 64 in favor of Arsenal, wakati Newcastle ilikuwa na 36, lakini nadhani nimeshasema kwenye channel hii mara nyingi sana katika modern day football, ball possession haikuambii kitu chochote muhimu zaidi ya kwamba mmepiga pasi nyingi, na kweli Arsenal ilikuwa na pasi karibu 500 dhidi ya 288 za Newcastle. Lakini sio lengo la mchezo. Lengo la mchezo ni mambo mengi zaidi ya kupiga pasi, kama vile kutengeneza nafasi za magoli, kushambulia kwa mipango mizuri na hatimaye kufunga magoli. Katika hilo Arsenal haikufanikiwa, pamoja na kwamba ilikuwa na expected goal 1.11 dhidi ya Newcastle ambayo ni 0.75. Pamoja na mchezo mbovu wa Arsenal, hatusemi kwamba Newcastle ilicheza vizuri sana, hapana. Newcastle nayo haikucheza vizuri. Ilikuwa kiujumla, ilikuwa very scrappy game. Ni aina ya mchezo ambao ulikuwa ni stop and start all the time. Kwa mfano, ukiangalia kipindi cha kwanza kizima katika dakika 45 jumlisha wakati wa nyongeza, mpira umechezwa dakika 22 tu. Kwa hiyo zaidi ya dakika 23 mpira ulikuwa unasimama, ukisimama tena na tena na tena. Kwa hiyo hakukuwa na ile fluidity katika mchezo ambapo timu zina flow, haikuwepo kabisa. Ni moja kati ya, sio tu kwamba Arsenal ilikuwa na mchezo mbovu na Newcastle haikucheza vizuri pamoja na kwamba imepata ushindi, lakini timu hazikuwa zina flow hata kidogo. Kama nilivyosema, ilikuwa ni stop and start. Arsenal ilikuwa inaonekana kama kwamba inacheza na gia namba 1 tu, kama kwamba gari iliyoharibika, gia namba 1 au namba 2, ikiongeza zaidi, labda mpaka dakika 15 za mwisho ndio wachezaji wa Arsenal walikuwa wanaonekana kuonyesha some sort of urgency kwamba wana haraka ya kufanya mambo mbalimbali. Jumla ya mashuti ilikuwa 9-10, Arsenal imepiga mengi zaidi, lakini shots on target Newcastle 4, Arsenal 1 tu mchezo mzima. Na kubwa zaidi ambalo linaonyesha hali mbaya ya mchezo huu, timu zote mbili zimetengeneza nafasi kubwa za magoli moja moja, ambapo Newcastle wametumia nafasi yao, Arsenal hawakuitumia. Goli la Newcastle lilikuwa ni goli zuri. Anthony Gordon amepiga cross ya quality ya hali ya juu na ikamkuta, ilikuwa ni kama ni pinpoint cross ambayo imemkuta Alexander Isak ambaye alihitaji kumalizia na yeye alimalizia kwa umahiri mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio kiujumla hali ya mchezo, na hilo ndio goli ambalo limefungwa na Newcastle. Wachezaji wengi miongoni mwa wachezaji wa Arsenal hawakuwa na performance nzuri, au niseme lugha sahihi, walikuwa na performance mbaya. Wa kwanza kabisa ni Leo Trossard. Trossard performance rating yake ilikuwa ni 6.6. Labda tuseme hivi, Trossard sio midfield. Leo amepewa jukumu kwa mara nyingine tena tangu kuondoka kwa Captain Martin Odegaard. Kwa mara nyingine amepewa jukumu la kuwa ni kiungo wa mchezo, kiungo mshambuliaji. Lakini Trossard amepata nafasi ya kupiga pasi moja ya maana ambayo ingeweza kuishia kwenye goli. Haikuwa pasi sahihi, Saka hakuweza kuupata mpira ule. Kwa hiyo hakuwa na performance nzuri. Kai Havertz naye hakuwa na performance nzuri, yeye alikuwa na 6.8 sawa na ile ya Leandro Trossard. Wachezaji wengine waliokuwa Na below average performance ni pamoja na Gabi Martinelli na Jurrien Timber, wote wamepata chini ya 7. Waliobaki kama vile Mikel Merino, Saka, Thomas Partey, Declan Rice na William Saliba wamekuwa na above 7 performance. Tofauti na ambapo Newcastle mchezaji kama Valentino Livramento ambaye alikuwa ni man of the match, ambaye ndio alikuwa anamwangalia Bukayo Saka kwa msaada mkubwa wa wachezaji wanaomzunguka vile vile kama vile Sean Longstaff na wengine, yeye alikuwa na performance ya 7.7. Kwa hiyo individual performances za wachezaji wa Newcastle zilikuwa nzuri. Anthony Gordon amecheza vizuri sana, hasa defensively amesaidia sana katika swala zima la kumneutralize Martinelli, alikuwa anashuka sana kumsupport beki wake. Joe Willock, ex Arsenal player, amecheza vizuri na wengine wengi sana. Alexander Isak ni mfungaji wa bao, amefunga goli zuri. Kwa hiyo kiufupi, pamoja na kwamba collectively team performance Arsenal ilicheza vizuri kidogo zaidi kuliko Newcastle, lakini individual performance ya baadhi ya wachezaji wa Arsenal zilikuwa mbovu sana. Sasa Arsenal inahitaji kurudi kwenye basics. Defensively hatufanyi vizuri. Hii ni mechi zaidi 5 sasa hivi zimepita bila ya kuwa na clean sheet. Lazima tuna concede goli. Kwa hiyo Arsenal inahitaji kurudi kwenye football basics, kuanzia kwenye defense kuja kwenye midfield kabla ya kuweza kutengeneza nafasi za magoli na kufunga magoli. Hizo sehemu mbili zinahitaji sana sana kurekebishwa, na sioni marekebisho immediately yanakuja kwa sababu mechi zijazo mbili nazo si mechi nyepesi. Tunakwenda kwenye mechi ya Champions League dhidi ya Inter Milan away from home, na tunacheza mchezo mwingine dhidi ya Chelsea katika ligi. Kwa hiyo sio mechi mbili ambazo zitakuwa nyepesi. Nina matumaini makubwa sana Arsenal itaanza kufanya vizuri baada ya international break ijayo. Kwa nini? Kwa sababu tunategemea baada ya break hiyo Captain Martin Odegaard atarudi. Inasemekana ameshapona, lakini fitness level yake haimruhusu kushiriki katika mechi. Kwa hiyo by the time tumemaliza international break, naamini Odegaard atakuwa katika match fitness. Vile vile tunategemea kurejea kwa Riccardo Calafiori, lakini sio tu hilo, kutakuwa kuna muda wa kutosha wa kufanya mabadiliko ndani ya kipindi cha international break, ijapokuwa kuna kuwa na tatizo kwa vile wachezaji wapatao 13 mpaka 14 wa Arsenal huwa wanaondoka na kwenda kuchezea mataifa yao. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo, lakini bado niko very optimistic kwamba Arsenal ina nafasi ya kujirekebisha. Sasa hivi pengo kati ya timu inayoongoza ligi na Arsenal limezidi kuongezeka, ambapo tukishika nafasi ya tatu, ya nne, kumradhi, ya tatu ni Nottingham Forest, na bado kuna timu mbili ambazo zina uwezo wa kuipita Arsenal hazikucheza, ambazo ni Aston Villa na Chelsea. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunashika nafasi ya nne, lakini gap linaanza kuongezeka sasa hivi kutoka kwa league leaders Liverpool mpaka Arsenal ni pointi 7. Bahati nzuri, niseme bahati nzuri, timu ambayo ndio tunaiogopa zaidi situache kwa gap kubwa ambayo ni Manchester City, siku ya leo imepoteza mchezo wake kwa mabao 2-1 dhidi ya klabu ambayo pia imeifunga Arsenal, yani Bournemouth. Kwa hiyo Bournemouth imepanda mpaka nafasi ya 8 kwenye league table baada ya kuipiga Manchester City. Kwa hiyo nafasi ya tatu inashikiliwa na Nottingham Forest katika maajabu ambayo hayakutarajiwa msimu huu, ikiipita Arsenal kwa pointi 1. Aston Villa na Chelsea kama nilivyosema, ambazo zina pointi 18 na 17 respectively, zinatarajiwa iwapo zitashinda michezo yake, au Aston Villa hata ikitoka draw basi itapanda juu ya Arsenal kwa pointi 1 zaidi. Na iwapo Chelsea pia nayo itatoka draw itakuwa juu ya Arsenal kwa goal difference. Kwa hiyo kuna hatari baada ya mwisho wa mzunguko huu wa mechi za 10 Arsenal ikawa inashikilia nafasi ya 6 kutoka nafasi ya 3. Hiyo ni athari ya kupoteza mchezo wa leo ambao by any means ilikuwa kuna umuhimu mkubwa sana kushinda mchezo huu. Lakini sio tu hayo yanaainisha kwamba fomu ya Arsenal sio nzuri. Katika mechi 5 za mwisho tulizocheza kwenye ligi peke yake, Arsenal imepoteza alama 7, imepoteza michezo miwili na kutoka suluhu mchezo mmoja. Kwa hiyo 3 3 8, kumradhi, alama 8, na imeshinda michezo miwili tu. Kwa hiyo hiyo sio title charge performance. Kuna mambo bado yanatia matumaini. Mojawapo ni kwamba muda ni mrefu sana na mechi ni chache sana ambazo zimeshachezwa, pamoja na kwamba gap linaanza kuwa kubwa, pointi 7 mwezi wa 11 sio nyingi, Sana kusema kwamba hatuwezi kurudi kwenye title race. Lugha ya kuzungumza sasa hivi sio kwamba bado tupo kwenye title race, lakini tunahitaji kurudi kwenye title race kwa kuput together a run of winning games kwenye mechi zitakazofuata. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kutoka hata suluhu dhidi ya Chelsea, alafu baada ya hapo Arsenal baada ya international break itahitaji kuwa na form tofauti kabisa na fomu ambayo tunaonyesha katika michezo inayoendelea sasa hivi au mechi ya leo. Matatizo ni Arsenal wenyewe. Arteta anahitaji kukaa chini na pamoja na jopo la makocha wenziwe 13 wanaofundisha kikosi cha kwanza cha Arsenal kuweza kuichambua kwa umakini mkubwa sana Arsenal inahitaji nini kuanzia sasa kwenda mbele ili kubadilisha performance za timu. Hayo ndiyo tuliotaka kuyawasilisha kwenu siku ya leo. Jina langu ni Mani Mohamed. Tukutane tena siku nyingine. Tunakushukuruni sana kwa kutufuatilia.